Leo tena tuko mbele yenu kutoa taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha miezi mitatu ya robo ya Aprili mpaka Juni. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya Aprili hadi Juni 2024, ambapo mkazo uliwekwa kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali kwa kuhamasisha wananchi kutambua wajibu wao wa kuzuia vitendo vya rushwa ambavyo ni vikwazo kwa maendeleo ya taifa. Kazi ambazo tumetekeleza kwa kipindi tajwa ni kama ifuatavyo. Tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 31 yenye thamani ya bilioni 19 milioni 681 laki moja na 24 604 na senti 63. Ufuatiliaji huu umefanyika katika sekta ya elimu, miundombinu na barabara. Katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, miradi mitano yenye thamani ya bilioni 7 milioni 35 laki mbili na arobaini mia tisa na kumi na sita na senti 51 ilikutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kuondoa mapungufu hayo kama inavyoonyeshwa kwenye kiambatanisho namba 1. Pia tulikuwa na kazi ya uchambuzi wa mifumo iliyohusu mfumo wa uagizaji, upokeaji, utunzaji na utoaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya afya kwenye halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Songea na halmashauri ya manispaa ya Songea. Na lengo lilikuwa ni kuangalia uzingatiaji wa sheria, kanuni na miongozo. Katika uchambuzi huo mambo mbalimbali yalibainika na hatua zilichukuliwa zinaonekana kwenye kiambatanisho namba 2. Pia tuna programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki ni utaratibu au wa utatuzi wa kero za wananchi ambazo zikikaa kwa muda mrefu bila kutatuliwa zinasababisha uwepo wa vitendo vya rushwa. Programu hii inawashirikisha wananchi katika kata zao pamoja na wadau wanaotoa huduma ili kwa pamoja washirikiane kutatua kero hizo. Katika kipindi hiki cha Aprili mpaka Juni tumetembelea kata tatu katika mkoa wa Ruvuma na kutatua kero zilizokuwa zinawakabili. Na kwa zile kero zilizohitaji mamlaka husika kuzitatua tulizipeleka katika mamlaka hizo na kufanya vikao katika kata mbili na mrejesho na wa ufumbuzi wa kero hizo umeambatanishwa kwenye kiambatanisho namba 3. Matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kuanzia mwezi Julai hadi Septemba 2024 tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Tutaelimisha wananchi na wadau mbalimbali juu ya rushwa na madhara yake hasa katika chaguzi za serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi Oktoba au Novemba 2024. Tutaendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lengo ni kuwezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo ili kuepusha hasara hasa katika miradi ya maendeleo. Tutaendelea kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Pia kupitia TAKUKURU Rafiki tutaendelea kukusanya kero za wananchi katika kata mbalimbali na kuzitafutia ufumbuzi katika kata husika au katika ofisi za umma zinazotoa huduma katika kata hizo, na wananchi watapewa mrejesho wa utatuzi wa kero utakaofanyika. Tunatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma. TAKUKURU mkoa wa Ruvuma inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za kufichua vitendo vya rushwa na wala rushwa kwa kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha kuwachukulia hatua wahusika, hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, kwa kupiga simu ya bure ya dharura namba 113 au kutuma ujumbe mfupi kwa maneno kupitia namba hiyo 113.